98% inaovuruga ndoa ni kumkosea Mungu ndani ya ndoa. Sijui Mungu amejalia ni siri gani kwamba unaweza wewe unafanya biashara unamkosea Mungu, biashara yako ikaenda straight, lakini cha ajabu ni kuwa ukiwa kwenye ndoa ukimkosea Mungu, Mungu anakutesa kwenye ndoa, yaani anakukosesha amani kwenye ndoa. Yaani maasia, madhambi yana percentage kubwa kuvuruga ndoa, na wengi sisi tunasahau, tunasema bibi bwana, mke wangu amekuwa mkorofi. Hebu jirudie mwenyewe, pengine kuna kosa wewe ulilikosea kwa Mola wako hujalitubia, Mungu akaanza kukuletea huyu aanze kuadhibu sasa, au mume aanze kuadhibu sasa kwa kudharau kosa. Bwana mmoja asema, mimi nikimkosea Mungu huwa najua kwa tabia ya farasi wangu tu. Siku hiyo farasi wangu, siku zote farasi nkija ataniinamisha kichwa, ainue miguu hivi, aje anirambe rambe, lakini nikiwa nimefanya kosa farasi hata kumkurubia hataki mimi nimkurubie.